Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, ndugu Sheikh Hamid Masud Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu wa msikiti huu, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA, Shekhe wetu Sheikh Hamis Mataka, Mheshimiwa Katibu Mkuu BAKWATA Ustadh Nuhu Rajab Mruma, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Dini Sheikh Muhammad Khamis, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu katika shughuli hii, Mheshimiwa Abubakar Khalid, mshauri wa Mufti, Waheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, waumini wote na Watanzania wote ambao mnatuona kupitia katika vyombo hivi vya habari, chukua nafasi hii kuamkia tena kwa maamkizi mema ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na niwape mkono wa Idi nikisema Idi Mubarak. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya Mufti wa Tanzania kufikisha salamu zake. Najua ushapokea salamu za baraza ambazo kwa ada zimekaa kiutendaji zaidi, lakini katika siku kuu ya dini kama hii ni vizuri tukapata nasaha za kiibada na mwongozo wa kichaji kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza la Ulama na Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar Zubeir. Na kwa kufanya hivi nakutandikia jamvi mgeni rasmi ili uweze kuja kusimama hapa na wewe kutoa nasaha zako. Ndugu mgeni rasmi na Watanzania wote popote mlipo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir anakutakieni wote Idi njema na anatamka Idi Mubaraka wa kullu amin wa antum bi khair. Na baada ya mkono huu wa Idi anaeleza kwamba siku ya Idi ni siku ya kupongezana kwa kufanikisha kufunga mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, jambo ambalo wenzetu wengi hawakubahatika kuipata nafasi hii, ima kwa kuondoka kabla ya Ramadhani au katikati ya Ramadhani. Sisi Mungu katujalia tumefunga mpaka mwisho. Ni siku ya kupongezana kwa hilo. Pia ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa upendeleo huu tuliopewa na Mwenyezi Mungu wa kupata umri mrefu na afya na kutekeleza ibada hii, na tunatakiwa wote tutamke tamko la shukurani la kumshukuru Mungu kwa hili, lakal hamdu ya Rabbi kama yambaghi li jalali wajhika wa adhim sultani. Katika kulitekeleza hilo la pongezi, Mufti wa Tanzania amependa atoe pongezi zifuatazo. La kwanza ni kuwapongeza waumini wote Waislamu Nchi nzima kwa kubahatika kutekeleza funga ya Ramadhani. Hili linahitajika pongezi bila kusimamiwa na yoyote. Wao wenyewe wakaamua kujizuia kunywa, kula, kujizuia starehe zao zilizokuwa na za halali ili kumuonyesha Mungu utiifu wao. Waumini wote mliotekeleza ibada hii, tambueni kuwa Mola wenu mtiifu, Mola wenu mtukufu kaona utiifu wenu. Hongerani sana kwa kupata nafasi ya kuangaliwa na Mungu kwa jicho la upendo na huruma, kama ambavyo mwenyewe husema kuwasifia wote waliofunga kwa kusema katika, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudus, anasema yatruku sharabahu wa ta'amahu wa shahwatahu min ajli as-siyamu li wa ana ajzi bi. Mungu mwenyewe kachukua nafasi ya kuwapongeza. Haiwezekani siku kama hii msipongezwe. Hongerani sana kwa hili kwamba mtu anaacha chakula chake, kinywaji chake, starehe zake kwa ajili ya Mungu. Saumu ni yangu mimi, Mungu anasema, na malipo yake yako juu yangu mimi. Yani hayana kiwango. Malaika wakiambiwa waandike watashindwa. Hongerani sana kwa kufanya hivyo. Pongezi za pili, Mheshimiwa Mufti anapenda kuwapongeza tena waumini, nyinyi ambao mliofunga, ambao pongezi za kwanza zilizokuanza kwenu. Mufti aona waongezeni pongezi nyingine kutokana na kupitiwa na Ramadhani ambayo kidogo imekuwa tofauti na Ramadhani nyingine. Kivipi tofauti na Ramadhani nyingine? Ramadhani ambayo imebeba amri na maagizo ya mabadiliko ambayo muumini hatukuyategemea hata siku moja, na hata zile fatwa zilipokuwa zikitoka tukiwa tunachanganyikiwa. Swalini bila kusana, tarasu takarabu, siku zote ambia mkiswali mkaane karibu, mgusane, lakini unatoka amri ambia achaneni mita moja moja. Zilikuwa ni amri ambazo ni ngeni, wala hatujawahi kuziota katika ndoto zetu kwamba tukuja kupewa amri kama hizo. Mambo mengi tofauti, ili kuswaliwa kitofauti. Amri hizi zilipotoka kutokana na kwenda sambamba na mapambano ya korona, waumini nyinyi mlizitii na kuzitekeleza kwa sababu zinatoka kwa kiongozi wenu. Hili linahitaji pongezi. Linahitaji pongezi kwa njia kama mbili. Ya kwanza ni kwamba pongezi mmetii, lakini jambo la pili, pongezi kwa kuziokoa nafsi zenu na adhabu ya moto, kwa sababu lau kama kwa bahati mbaya msingetekeleza mkang'ang'ana mkaacha kutekeleza, mngekuwa mmejivua katika taa ya kiongozi wenu, na mtu mwenye kujivua katika taa ya kiongozi wake maskini makazi yake ni motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man khala yadan min at-taa laqiya Allah yawm al-qiyama la hujjata lah wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitata al-jahiliya. Anasema Mtume, yule ambaye anaamua kwa makusudi kuchoropoa mkono wake wa utiifu kutokumunga kiongozi wake asimtii, akifa hana hoja itakayokubalika kwake mbele ya Mungu, kapata hasara. Na yule ambaye afae akafa kabla hajachukua ahadi ya utiifu kwa kiongozi aliyopo, akifa anakufa kifo cha kijahili. Sasa hongerani sana kwa kujiokoa na balaa kama hilo, lakini hongerani sana pia kwa kuupamba Uislamu. Mmeupamba Uislamu vile mkitii amri mnazopewa na kiongozi wenu, mnawafanya wasiokuwa nyinyi wakiangalia wawaone ni pambo lenye kupendeza, na pambo hilo lilitokeza katika zama za Mtume, na nyinyi mmehuisha pambo hilo zama hizi, pale ambapo Hassan bin Thabit anapotueleza kwamba masahaba na Mtume walikuwa kazi yao ni kutii. In qala lahum siru ajaddu sayra juhudahum au qala lahum uju alaina sa'atan rabau, pale waambiwapo nendani hukaza mwendo ukomo wa kukaza mwendo, Na waambiwapo badilikeni, hapo hapo hubadilika na hudumu katika hali waliotakiwa wawe. Nyinyi mmeihuisha zama hizi, pongezeni, hongerani sana kwa hili. Pongezi za tatu ambazo pongezi muhimu sana ni pongezi zinazomhusu rais wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti amependa nafasi hii aitumie kumpongeza rais wetu, na kwamba anatatoa pongezi za dhati zilizo ghali na za thamani ya juu kabisa kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli aliyetoa ruhusa ya Watanzania kuendelea kufungua nyumba za ibada ili watu waendelee kuabudu. Sivyo tu, Mheshimiwa Rais aliamini na kuzichukulia ibada hizo kuwa ni silaha namba moja ya kupambana na janga la COVID-19. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa hili. Hakika si viongozi wa dini tunapoliangalia tusema huyu ni nani huyu? Kwa sababu katenda kitendo hakijatendwapo na rais yoyote kwa jinsi alivyoiongoza nchi katika janga hili. Twamwombea kwa Mwenyezi Mungu, tunakuombea ewe rais wetu, Mungu akushike mkono kama ulivyosishika mkono ibada, akung'arishe kama ulivyozing'arisha, akudumishe kama ulivyozidumisha, akutetee kama ulivyozitetea ibada, na azidi kukushika mkono na kukuonyesha haki katika sura yake ya haki na kuruzuku kuifata, na kuonyeshe batili katika vazi lake la batili na kuruzuku kuiepuka. Pongezi hizi ni zako wewe Mheshimiwa Rais na safu yako yote inayotenda kazi yako, akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa afya na wataalamu wote walioko katika mapambano ya janga hili la korona na serikali nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti anawapeni pongezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya pongezi hizi nizungumzie juu ya ukweli uliotamkwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli kuwa kuna dalili nzuri iliyojitokeza nchini ya kupungua kwa makali ya gonjwa la COVID-19, na akatutaka waumini wote nchini tumwelekee Mungu, tumshukuru kwa kusikia kilio chetu. Hili nalo ni la ajabu. Tunapenda Mheshimiwa Rais afahamu kwamba tumelipokea kwa furaha sana kuambiwa habari hizi nzuri, na tangu tuliposikia tumeingia katika kazi ya kumbembeleza Mungu na kumshukuru. Na Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, mkishukuru tutazidishieni. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa tumepata rais aliyokuwa bora kama hivi. Katika aya imezungumza kwamba pale watu walipolalama, mbona fulani kapewa neema kuliko sisi, ahaula imanna Allahu alaihim min bainina, hivi hawa ndio waliopendelewa na Mungu na kupewa neema zaidi kuliko sisi. Mungu akajibu hivyo, alaisa Allahu bi'alama bishakirin, hivi kwani Mungu hawajui wenye kushukuru? Kulikuwa kwamba ni watu wa kushukuru, basi ni sababu ya Mungu kutupa manufaa haya tuliyopata. Lakini baada ya kueleza hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Ulama linataka chukua nafasi kuwaasa waumini wa Kiislamu, wawe ni waumini wa kawaida au ni wanasiasa au ni wataalamu. Na tunatoa nasaha hizi kwa sababu Sisi ni viongozi wenu, sisi tumepewa jukumu la kuwapelekeni peponi. Ya qu anfusakum wa ahlikum nara, hebu wakingeni watu wenu na moto wa jahannam. Hili ni jukumu letu. Tunaomba tutoe nasaha kwenu nyote kujiepusha kuwa jasiri kutoa matamko ambayo yanaweza kututoa kabisa nje ya imani ya Uislamu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuagiza hili, kumekuwa kuna watu ambao wanalipinga. Si vibaya wakapinga kwa kutumia hoja zao zilizomo katika makapu ya siasa, lakini pale wanapopinga na wakambeza Mungu, hili si sawa. Kama vile kusema katika vita vya korona si sawa kumweka Mungu ndani yake, ama kusema Mungu hawezi kuwaitikia Watanzania dua zao, wao nani mpaka wapendelewe? Huko ni kuchukua usemaji wa kumsemea Mungu, wamsema Mungu, yaani kama kwamba kuna mtu kateuliwa awe msemaji wa Mungu. Ni nani huyu ambaye anakuwa msemaji wa Mungu? Mungu hatoitikia dua za Tanzania, waitikiwe kama nani? Twawaasa kwa sababu maneno kama hayo yanamudu kumtoa mtu katika imani na kumkufurisha. Na sisi ni walezi wenu, wasimamizi wenu, kwa kuwaleeni, kuwapelekeni popote. Tunaomba mtafuteni huyo rais kama mwataka mseme jambo upande mwingine, lakini katika hili la kutaka Mungu awe mbele, hili la kutaka maombi yafanyike, msiliguse, msiliguse hili. Mkiligusa hili, mmetugusa sisi ambao kazi yetu ni dini, lakini mmemgusa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu keshaeleza mambo yake yote. Amesema atakayeniomba nitamuitikia. Kama Tanzania tumeomba, lazima tutapewa. Kwa hiyo asitokee mtu kusema hivyo. Kesho na kesho kutwa mauti yamsubiri, alafu atatakiwa kuzikwa, atatupa tabu kweli kweli. Kwa sababu utajiuliza, huyu muumini ambaye amesema Mungu mweke kando, taingia tabu. Tunapenda tuwakumbushe hadithi ya Mtume inasema, inna rajula la yatakallamu bikalimatin ma yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannama abada ma baina almashriqi wal maghrib. Mtu aweza kutamka tamko, haya matamko mwaona mepesi, akatamka tamko, lakini lile tamko yeye ameliona kama la mchezo mchezo, ikawa ni sababu ya yeye kukamatwa na kutupwa katika moto wa jahannama. Akawa anaogelea kwenye kina cha moto wa jahannama urefu wa kutoka mashariki mpaka magharibi. Kwa hiyo si vizuri tukawa ni watu ambao twajisemea tutakayo. Baada ya kusema hayo ambayo tumeyasema kwa lengo la kutaka kuwaasa wapenzi wetu wanasiasa washikamane hili, nimalizie nasaha za Mufti kwa kuwatakia wote mkono wa Eid Mubaraka, na pia kuwataka waumini wajue wamechuma uchaji, uchaji huu wadumu nao mpaka watakapofika kwa Mola wao. Baada ya kuyasema haya, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuufikisha ujumbe huu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumaliza nasema jukumu yangu.